Na mtazamaji wa Habari Maalum Television, ripoti ya kutoka kanisani hivi leo hapa Dodoma ni kutoka katika kanisa la TAG Ebeneza, maeneo ya Kikuyu Chidachi hapa, kwa mchungaji kiongozi Julius Mkenda, na aliyetoa mahubiri siku ya leo si mwingine ni mtumishi wa Mungu, mmoja kati ya wachungaji wa kanisa hili, Mchungaji James Haule, ambaye yeye kwa siku ya leo ameweza kufundisha nguvu ya kujitenga na kumtafuta Mungu. Twende tukapate kwa ufupi somo hili kutoka kwa mtumishi huyu wa Mungu, lakini pia tutapata kujua kuhusiana na washirika wa kanisa hili ni kwa namna gani wameweza kulielewa somo hili na kwa namna gani wataweza kulitendea kazi.
Nguvu ya kujitenga na kukaa peke yako inaleta uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Nguvu ya kujitenga na kukaa peke yako inaleta uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Tunamaanisha nini? Tunaposema kujitenga tunamaanisha nini? Nitazungumza maana kama mbili au tatu za kujitenga. Tunaposema kujitenga ni hali ya kukaa peke yako bila kuchangamana na watu. Na katika kitabu hichi ambacho tumesoma cha Luka mlango wa 22 mstari wa 39 tunaona hapa anasema akatoka akaenda mlima Mzeituni kama ilivyokuwa desturi yake na wanafunzi wake nao wakafuatana naye. Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe. Kwa Yesu maisha yake yalikuwa ni maisha ya kujitenga, ni maisha ya kujitenga, ni maisha ya kujitenga. Alikuwa anaachana na vitu vingine, anajitenga na achana makundi. Tunafahamu kwamba Yesu alikuwa anatembea na makundi, alikuwa anatembea na makundi ya watu wengi. Kwa sababu huyu Yesu kuna kipindi alikuwa na wanafunzi 500, kuna kipindi alikuwa na wanafunzi 500, na kuna kipindi alikuwa na wanafunzi 120, kuna kipindi alikuwa na wanafunzi 12. Lakini katika anapokuwa anakwenda Yesu, watu wengi walikuwa wanamfuata Bwana Yesu. Watu wengi walikuwa wanamfuata Bwana Yesu katika safari za Yesu ambazo zilikuwa anakwenda, kwamba hao watu walikuwa wanamfuata, wengine walikuwa wanataka uponyaji, Yesu awaponye, lakini pamoja hao watu walikuwa wanamfuata Yesu, watu wengi, maelfu kwa maelfu ambao walikuwa wanamfuata Yesu, lakini Yesu alikuwa anachagua. Kuna kipindi alikuwa anajitenga na hao watu, anakaa peke yake, anakaa peke yake, anamtafuta Mungu Yesu aliye hai. Kwa hiyo kwa tabia ya Yesu kujitenga, kumtafuta Mungu aliye hai, alipokuwa anajitenga kumtafuta Mungu aliye hai, tunaona huduma ya Yesu ya miaka mitatu. Wanasociolojia wanasema kwa miaka mitatu, wengine wanasema miaka mitatu, wengine miaka mitatu na nusu. Ilikuwa na matokeo makubwa kwa sababu Yesu alikuwa mtu wa kujitenga, wa kukaa peke yake. Kwa hiyo hata mimi au na wewe inabidi tuwe watu wa kujitenga kumtafuta Bwana. Naweza ukaacha, kuna kipindi unajitenga, naacha mume, naacha mke, naacha familia, naacha marafiki, unakaa na Mungu wetu aliye hai. Na ukikaa na Mungu wetu aliye hai, hapo unasema na Bwana kwa habari ya mambo ambayo unatamani yatokee kwenye maisha yako, mambo ambayo tunasema tunayataja mambo yasiyokuwapo kana kwamba yamekuwapo, tunayataja kwa imani. Hapa tunayataja kwenye, tunapokuwa tunajitenga, tunakaa peke yetu, ndipo tunapata neema ya kuyataja mambo yasiyokuwapo katika familia. Tunayataja mambo yasiyokuwapo kana kwamba yamekuwapo tunapokuwa tunajitenga. Wewe mtakatifu wa Bwana ambaye umekuja kwenye ibada yetu hii nzuri, ndoa yako imekaa vibaya, familia yako imekaa vibaya, uelewi, unakuja una maswali mbalimbali ambayo unajiuliza, lakini acha nikutie moyo asubuhi ya leo. Ukiweka tabia kama Bwana wetu Yesu Kristo ya kujitenga, automatic Mungu akiwa anasema na wewe, akiwa anasema na Mungu wetu aliye hai, Mungu atafanya mambo makubwa kwenye maisha yako.
Naitwa Eniva Leonidas, naabudu kanisa la Ebeneza Christian Center, Dodoma Chidachi. Namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya leo. Kwanza imekuwa ni ibada nzuri sana kwa sababu tumeuona uwepo mkubwa mno wa Mungu. Mungu ametuhudumia kwa viwango vya juu, lakini pia tumejifunza kwa habari ya nguvu ya kujitenga kwa ajili ya kukaa na Mungu wetu. Aliyefundisha ni Mchungaji James Haule. Ametufundisha kwa upana kwamba unapojitenga ukakaa mwenyewe, basi unaweza kumsikia vizuri Mungu na Mungu ana uwezo wa kusema na wewe kwa habari ya mambo ambayo ulikuwa ukimuomba.
Amesimamia katika kitabu cha Mathayo sura ya 26 kuanzia mstari wa 41, lakini pia kitabu kingine cha Luka. Vyote vinahusu kwa habari ya kujitenga, kwamba Yesu alikuwa na tabia ya kujitenga kwa ajili ya kumuomba Mungu. Lakini unapojitenga kwa ajili ya kumuomba Mungu na kumtafuta Mungu, Mungu anakusaidia, una uwezo wa kushinda majaribu na uwezo wa kubadilisha historia ya maisha yako.
Kwa majina ninaitwa Eunice au Mrs. Benedict. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyetupa neema kuiona siku ya leo. Ni kwa neema ya Mungu tumekuwa ibadani, ibada ilikuwa nzuri sana. Tumelisikia neno la Mungu kwa ajili ya kutujenga katika ufalme wa mbinguni. Neno lilikuwa linazungumzia kwa habari ya kujitenga. Unapokuwa umejitenga, kuna matokeo makubwa sana, kwa sababu unakuwa na nafasi ya pekee ya kuzungumza na Mungu, na Mungu anaweza kusikiliza maombi yako.
Jina naitwa Bahati Rabison Mwembe, mimi ni mshirika wa Ebeneza, na kwa siku ya leo nimefurahi sana kushiriki ibada ya leo. Yaani ni furaha, mchungaji amefundisha vizuri kabisa namna ya kujitenga na kukaa uweponi mwa Mungu.
Hayo ndio yaliyojiri katika kanisa hili la TAG ECC au maarufu kama Ebeneza hapa Chidachi Kikuyu katika jiji la Dodoma, ambapo kama umeweza kusikiliza mtumishi wa Mungu James Haule siku ya leo ameweza kuhubiri kama ambavyo ulivyomsikia na kuletea ripoti hii kutoka kanisani hapa Dodoma. Mimi ni Alois Mbezi, Habari Maalum Television.